Nataka nikwambieni ndani ya wizara, na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, bodi mtusikilize vizuri, hili halikubaliki, halikubaliki, na ninaomba bodi mkalisimamie life mara moja. Sio jambo jema. Utaratibu wa utoaji wa ardhi msingi wake upo katika ushirikishwaji. Tuna matatizo mengi sana Dodoma. Mkuu wa wilaya, kwa sababu tunazungumza sana, anaweza kuwa shuhuda katika hili. Kuna sehemu moja panaitwa Nzuguni. Nitoe mfano hapo. Nzuguni kuna maeneo yalichukuliwa ya watu. Wale watu walivyochukuliwa, kwa sababu hakuna ushirikishwaji, matokeo yake wakaja wakina Ridhiwani toka Dar es Salaam, ndio wakaonekana wanastahili kukaa Nzuguni. Tukapewa maeneo Nzuguni. Baada ya kupewa, wale wenyeji sasa wanaambiwa wahame Nzuguni waende kukaa Kisasa, waende kukaa Nara, waende kukaa huko si Kikuyu. Matokeo yake kumekuwa na tabu kweli kweli. Mimi pale ofisini kwangu mwenyekiti, watu wanaokuja wanalia, wanalalamika juu ya uonevu huo ni wengi sana. Na mimi kama waziri sina jingine la kusema zaidi ya kwamba nataka tu nimpe taarifa mkuu wangu wa wilaya. Leo nikishavua hii suti nataka nizurure Dodoma hii, maeneo yote hayo nitafika. Nitafika, twende tukayaone ili tutatue hayo matatizo. Maana sasa imekuwa ofisini kwangu sasa imekuwa kama sehemu ya mahakama, na ambayo jambo ambalo silipendi sana. Lakini mimi naamini kabisa pamoja na juhudi nzuri mnazofanya bodi, lakini haya ni mambo ambayo mnatakiwa muendelee kupeana elimu sana. Waambieni hao wataalamu wenu kwamba uchukuaji au utoaji wa maeneo unazingatia msingi wa kwanza ni ushirikishwaji. Kama hujafanya ushirikishwaji, kinachokuja baada hapo ni vilio na kelele zisizokwisha. Kwa hiyo hili ni jambo la moja la muhimu sana. Lakini pia limeelezwa tatizo jingine ambalo nao nataka niliangalie vizuri, ni hili jambo la utolewaji wa vibali holela. Yaani Dodoma hapa ni shida. Na leo tutafika. Kuna sehemu moja huko Nkungu huko, pia taarifa huko kuna eneo moja lilitengenezwa hivi, alafu kuna wataalamu wakatengeneza kisambusa hata kieleweki kimetokea wapi. Leo tunaenda kugawa ardhi. Nataka niwaambie, maana shughuli yenu nyinyi mmeshindwa. Watu wa Dodoma, mmeenda mnatengeneza ardhi ambazo unajua kabisa kwa taaluma yako kwamba ninachotengeneza hapa kesho na kuja kuanzisha mgogoro. Sasa kwa sababu mmeshindwa jambo hilo, leo sasa waziri nachukua majukumu ya kamishna, tutakwenda kugawa ardhi ili tutatue tatizo. Lakini tatizo linaanzia wapi, mwenyekiti wa bodi? Ni kwenye kupanga miji. Yaani imetengenezwa sehemu moja hivi, mtu ameweka kibanda mbele ya nyumba yake, anauza vocha zake. Wao Waswahili wangu wanaona kwamba ili papendeze zaidi pale paende pakakae baa mbele ya nyumba za watu. Alafu tuna watu wanaitwa nini? Mnaita maafisa, mnaitaje? Wataalamu wa mipango miji. Hivi kweli kabisa, nyumba, makazi ya watu, mbele ndio panaenda kukaa baa. Yaani hata unajiuliza kwamba hivi watu hawa kweli wamefundishwa na Profesa Lukala? Kweli wamefundishwa na Dr. Juma? Mnawatia aibu maprofesa wenu. Sina hakika sana kama profesa na dokta hapa mlifundisha watu wakafanya vitu vya aibu namna hii. Sasa sisi kwa nafasi zetu, sisi ni wanasiasa. Yaani hamtakiwi kabisa mturuhusu tugeuke sisi ndo tunajua zaidi kuliko nyinyi wataalamu. Yaani katika jambo ambalo Mheshimiwa Rais analisisitiza sana ni kwamba professionalism lazima ipewe nafasi yake. Tukiruhusu wanasiasa ikawa mimi Ridhiwani sasa ndio mpima, mimi ndio natoa hati, mimi ndio najua mfumo unafanya kazi vipi, mimi ndio najua nini, ndugu zangu ni uongo. Mimi nikija huko zaidi ya kwamba kama nitafanikiwa sana katika level ile ya busara, maana kuna kitu kimoja kwenye mwisho kabisa akili inaposhindwa kufikiria kuna kitu kinaitwa busara. Kama busara yangu itaniongoza vizuri nitatatua, lakini busara yangu ikiniongoza vibaya Maanake nakuja kutengeneza mgogoro mwingine mpya. Sasa wataalamu, hamtakiwi mturuhusu sisi wanasiasa tuje kwenye ofisi zenu. Sisi tunatakiwa tukae ofisini, iwe kazi yetu ni moja tu, kuwasifu na kuwatia moyo ili muendelee kufanya kazi vizuri, na nchi ndio itafanikiwa. Lakini mkiruhusu wanasiasa sisi ndio kawa Ridhiwani, mimi ndio dereva, mimi ndio mpishi, mimi ndio naonja, mimi ndio napika, mimi ndio nakula, mimi ndio naosha vyombo, mimi ndio na ndugu zangu, mwisho wa siku tunakwenda kutengeneza taifa la ovyo kweli kweli. Na Mheshimiwa Rais ameshatoa uelekeo na ameshatuelekeza nini ambacho anakitaka. Lakini pia tunalo jambo jingine, na jambo nataka nieleze mapema kabla sasa sijafika sehemu ya kupeana maelekezo nini tukifanya. Kumekuwa na tuseme ni sijui ni nini, kwa sababu unajua wakati mwingine ndio hiyo nasema dhana ya kutopeana ushirikishwaji katika mipango miji. Kila sehemu sasa hivi ukienda unakuta frame zinajengwa za maduka. Mimi sielewi. Yaani mpaka wakati mwingine najiuliza hivi wanunuzi hao wako wapi? Wanunuzi hao. Yaani kila sehemu ni frame za maduka kwa Dodoma hapa. Dar es Salaam pale ukienda pale kuna petrol station. Yaani kila kona petrol station. Yaani ukuta leo kuna nyumba jengo zuri kama hili la PSSF hili. Kesho jengo hili limeondoka kuna petrol station hapo. Mpaka wanajiuliza hivi hatuna mipango miji? Maana kwa mfano kama hapa Dodoma, mimi nishukuru mkuu wa wilaya umelitambua hilo. Dodoma hapa kuna master plan. Lakini sina hakika sana kama wataalamu wangu wa jiji wa ardhi wanajua kwamba Dodoma kuna master plan. Sina hakika. Kama mngekuwa mnajua kwamba ipo master plan, Madu, ile aibu ya pale ile ya Nkungu ile isingetokea. Sidhani kama kuna master plan ambayo inachorwa mbele ya nyumba ya mtu kuna bar. Sidhani. Mimi sio mtaalamu sana, lakini kipindi cha miezi mingapi niliokaa pale wizarani na mimi naweza kuwa leo hii nikaitwa TP. TP Ridhiwani. Natosha kabisa. Basi nasubiri cheti tu kutoka kwa Profesa Lupala pale mambo yaende vizuri zaidi. Lakini kihakika kabisa master plan hazisimamiwi. Na sielewi kwa nini. Yaani kabla tujaanza kufikiria kwenda kutengeneza master plan katika halmashauri zetu, jambo zile ambazo zipo sasa hatuzisimamii. Sasa mimi sijawahi kuona master plan ambayo inasema kwenye nyumba hii kuwe na maduka. Sijawahi kuiona hiyo. Ninachojua ni kwa master plan inasema hapa kuwe na makazi, hapa kuwe na shopping mall. Sina master plan hizo. Au sio? Lakini sasa hizi master plan za siku hizi hizi kwamba unaamka tu kwa sababu umeona kuna open space, basi hebu jenga baa hapa au jenga uwanja wa michezo. Kwani hivi hakuna sehemu nyingine za kupeka viwanja vya michezo? Ndio nikupe story moja, nataka na huyu mzee nataka nimseme kwa jina. Kuna mzee mmoja hapa anaitwa mzee nani? Yule mzee anaitwa nani yule? Madu. Yule tulikuwa tunamjadili juzi wa kule Ndachi. Mzee Bihofo. Very funny story. Yule mzee kwanza ni mstaafu. Yaani ndio ukitaka kujua mwenyekiti kwamba una kazi nyingine kubwa. Hawa watu hata watu waliotumikia nchi hii wamestaafu, hawaheshimu, hawatambui. Yaani ni kwamba nafikiri ukianza kufukuza watu wako, sasa kujikuta mwisho wa siku profesa inabidi uingie mwenyewe site ukatengeneze vitu. Huyo mzee amestaafu. Kachukua kiinua mgongo chake, amekwenda kununua shamba. Kanunua shamba la kwake na la mwanae. Wakubwa hao wamekuja katika vigezo hivyo kwamba mji umeiva. Kwamba sasa pale hapatakiwi mashamba, panatakiwa tengeneze mji. Fine, sio tatizo. Wakamtengea yule mzee yale maeneo. Kwanza ukiachilia mbali hadithi ya uvamizi, wake sitaki kuizungumza. Lakini nataka nizungumze ile kwamba kuna eneo likabaki, wakamtengezea eneo la shule. Kabisa wamekubaliana kwamba hapa pawe shule. Wakubwa walipokwenda ndani, waliporudi pale wameweka makaburi. Lakini hilo eneo la makaburi hilo tunalizungumza leo, yuko hapa mkuu wa idara atasema kama naongopa. Hakuna kaburi hata moja, kuna nyumba zimejaa pote.
Hawashughuliki kuwaondoa wala hawashughuliki kuona kwamba wanasimamia mipango miji. Shida Dodoma hii. Lemi ya mimba Dodoma ya Tanzania. Karne hii. Kwa hiyo tunayo kazi kubwa, ndugu mwenyekiti, pamoja na mafanikio makubwa ambayo umeeleza, lakini bado kwa kweli ipo kazi ya kusimamia ambayo kama hatutoifanya kwa umadhubuti zaidi, nina hakika kabisa yale matarajio makubwa tulionayo sisi kama wizara, lakini ambayo yanayo Mheshimiwa Rais juu yetu yanaweza asifikiwe. Tunatakiwa kubadilika. Yaani katika moja ya kazi kubwa bodi yako yakafanye, ni lazima watu wetu wabadilike. Waamue kweli kwamba sasa sisi ni maafisa ardhi tunaosimamia mipango miji na tunakwenda kuhakikisha kwamba yale ambayo tumeyapendekeza yanakwenda kusimamiwa. Kwa sababu hii sekta ardhi nafahamu mimi ni sekta pana ambayo sio tu kwamba wewe afisa mipango miji peke yako ndio unayehusika kuhakikisha kwamba jengo hili gorofa limejengwa hapa. Wako watu wengi wanafuata baada yako. Lakini wewe uliye design kwamba hapa pawe na hoteli, kama ukuwa na uchungu kuona kwamba mipango yangu niliyopendekeza inaharibiwa, hakuna kitakachofanikiwa. Tutakuwa na kila sehemu. Ndio kama ile Sinza ile. Sinza zamani ilikuwa pita pale ni makazi mazuri, yamepangwa vizuri. Ghafla kila baada ya nyumba moja ba watu wanashangilia, wanasema hii ndio Sinza maendeleo. Hakuna Sinza maendeleo hiyo. Ni kwa sababu sisi wapanga miji hatuna uchungu na kile tulichokipanga. Lakini angalieni wenzetu leo huko Ulaya na wapi, miji inavyopangwa. Yaani mji unaona kabisa kwamba bwana, hapa tulipofika ndio mwisho wa kujenga, eneo hili tuliache. Ukiuliza unaambia bwana, eneo hili ni kwa ajili ya kupumulia mji. Lugha ya kupumulia ni ngumu sana kuielewa. Lakini baada ya muda unakuta pale pa kupumulia vimewekwa vitu. Ndio mambo hayo. Sasa leo Dodoma hapa, juzi nilikuwa nimemwita Mwaduu ofisini pale, namwambia kuna viwanja juu ya viwanja nje, nani pale mwongozo, Mwangaza, panaitwa Mwangaza Block E. Yaani kuna viwanja juu ya viwanja, karne ya 22 hii. Dodoma wanapima hivyo. Sasa mpaka unajiuliza wakati mwingine, wewe mipango miji, huoni kwamba hao wenzako hawa wapima wanaenda kukuharibia? Kwa sababu ni jambo tu la wivu, yani la wivu. Yani mimi kwa mfano leo hii nataka nikwambieni, mimi leo hii tunapofanya kazi zetu hizi siwezi kuruhusu waziri mwingine wa wizara nyingine aingie katika eneo langu. Hey, sijui waziri wa kitu gani, sijui unakuja kumbe, kishikize, ikifika kwenye jambo la ardhi niachie mimi. Sema unachotaka nikufanyie uendelee. Kama unataka kufuga nikupimie ardhi ufuge. Kama unataka kulima nikupimie ardhi ulime. Kama unataka kufanya sijui misitu yako nikupimie misitu uendelee kuangalia mali asili. Lakini sio kuruhusu leo hii kwamba eti kwa sababu wewe tumekabidhi kipande chako cha usimamizi wa ardhi, basi leo hii wewe ndio kawe ndio bwana mipango. Ah, hilo hapana. Sasa na nyinyi wapima watu wa mipango miji, hebu kuweni na wivu na hii sekta yenu, ili siku moja tukifika tunakaa tunasema jamani, hii Dodoma imepangwa kweli kweli, nani kapanga hapa? Na sasa bwana hapa kapanga hapa TP Ridhiwani. Mjisikie raha kama ambavyo leo hii mkuu wa wilaya anamshukuru profesa kwa kutengeneza master plan ya Dodoma. Sasa leo hii profesa hata ukimwambia hapa master plan yako ile iweke kwenye meza tujadili hapa, hakuna kitu. Yani tunabidi tufanye review ya master plan ya Dodoma tena. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu tuliokabidhiwa master plan kuisimamia hatufanyi hivyo. Sasa haya ni mambo ambayo kamati yetu au bodi yetu hii inapaswa kusaidia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.